NYalandu, Naibu Waziri Maliasili na Utalii, wawakilishi wa balozi na mashirika ya kimataifa, wawakilishi wa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na kwa kipekee kabisa wadogo zangu wanafunzi walioshiriki hapa ambao tuko hapa kwa lengo la kuwanufaisha wao na elimu ya Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali na kutenga muda wako adimu kuwa mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wa mtandao huu wa Shule Direct. Kwa niaba ya wanafunzi na walimu wa shule za sekondari watakaonufaika na mtandao huu kote nchini, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa Wizara ya Elimu kwa kuunga mkono jitihada hizi zenye lengo la kuunga mkono azma ya serikali ya kuboresha utoaji wa huduma za elimu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu ni zaidi ya ufunguo wa maisha. Elimu inafungua fursa ya kutambua vipaji, uwezo, akili na fikra tulizonazo juu yetu na juu ya mazingira yanayotuzunguka. Palipo na kiza, elimu inaleta mwangaza. Ili malengo ya nchi yetu ya elimu bora yafikiwe, ni muhimu kila mtu katika nyanja na maisha yake atimize wajibu wake, na hata nyakati nyingine achukue wajibu ambao si wake. Sisi ni Waafrika. Mtoto wa jirani pia ni mtoto wako. Dhana hii ya ubantu ituongoze kufanikisha ndoto za walio wengi, wa karibu na wa mbali. Ni muhimu tuzingatie pia jambo lisilowezekana kwa mtu mmoja mmoja linaweza kukosa ugumu penye wengi. Yatupasa tuchanganye uzoefu, maarifa, ujuzi, miundo na rasilimali za wengi ili tufikie malengo. Tuiunge mkono serikali yetu katika jitihada zinazofanya kukuza kiwango cha elimu na kubuni namna mbalimbali za kufikia malengo yetu ya elimu kama taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, www.shuledirect.co.tz ni mfumo wa kuweza kujisomea katika mtandao kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Nia ni kumpa mwanafunzi fursa nyingine ya kujifunza na kumuongoza katika maisha yake kama kijana na kama mwanafunzi. Kwa mantiki hiyo basi, walimu wanaoshirikiana nasi ni walimu wenye uzoefu na wenye vigezo stahiki vya kuandaa nyenzo za masomo. Mfumo huu utamwezesha mwanafunzi kujisomea, kufanya mazoezi, kufahamu mtiririko wa anachopaswa kujifunza kupitia mtaala na kuweza kushiriki katika majadiliano ya kiakademia na wanafunzi wenzake na walimu. Ni njia pia ya kushiriki katika mashindano na wanafunzi wengine, kujifunza stadi za maisha, kujenga nafsi ya kujitolea, kushiriki ziara za mafunzo, kujenga uzoefu na kushirikiana maarifa. Licha ya kutoonekana, atakuwepo mwezeshaji mtandaoni akihakikisha usalama na umakini wa matumizi ya mfumo huu. Pia tukitambua ugumu wa masomo ya sayansi kwa wanafunzi, kuna video za mafunzo kwa vitendo, yani practicals, ili kuhamasisha na kuongezea wepesi wa kuelewa masomo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wote washiriki katika mfumo huu mpya wa kujifunza, kwa kuwa nia si kuwa na mfumo wenye kuweza kufaidisha wachache wenye uwezo wa kuupata, ila nia ni kuhamasisha harakati za kumfikia kila mtoto popote alipo Tanzania, tumpe elimu bora. Tunapiga mbiu ya kuita wadau, tuboreshe vyanzo vya nishati mashuleni na kuongeza kasi ya kusambaza teknolojia hasa vijijini. Nilisema awali, ushirikiano unatujenga na utengano unatubomoa. Sehemu unayotoka isiwe kigezo cha mafanikio yako. Mtoto wa Japan asiwe bora kwa sababu katoka Japan kuliko mwanangu aliyetoka Tanzania. Na mwanangu wa Dar es Salaam asiwe bora kwa Kwa sababu katoka Dar es Salaam kuliko binamu yake kwa sababu tu binamu yake yuko Ilongero Singida. Kila mtoto apate elimu bora na sio bora elimu. Nashukuru sana na tena sana kwa kufika, kwa ushirikiano wenu, lakini hasa kwa upendo wenu. Napenda kuwashukuru kipekee kabisa kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, na natambua uwepo wao walimu ambao wamesaidia kutengeneza nyenzo za masomo katika huu mtandao na huu mfumo. Walimu kutoka chuo cha walimu cha Korogwe, nashukuru sana. Walimu kutoka shule sekondari ya Kisutu. Naomba niseme pia kwamba hawa walimu wote ni walimu ambao wako kielimu, ni walimu ambao wana bachelor's degree, kwa hiyo ni walimu ambao wana kila sifa stahiki ya ualimu.